Mimi game naicheza toka bodi. Ngoja nikuonyeshe mdogo wangu.
Nimekwambia hujui kucheza hilo game.
Ngoja, mimi siongei sana. Ngoja nikuonyeshe. Yaani ngoja.
Mimi ndo najua.
Mimi siongei sana, wewe ngoja.
Muona ile game mimi nalijua kwa sababu nishawahi kulicheza PS kule kama
Sawa sawa, ngoja. Kwani mimi siongei sana.
hujui chochote Lukumani, acha ubishi, leta nikufundishe. Muona ile game mtu una mimi ndo Laji mjua magame na.
Laji acha. Acha bwana. Unajua nini, mimi bado mtoto mdogo sana unakushindana na mimi. Mimi game nacheza zamani sana. Hadi uko chuo boarding wote wanajua.
Raji.
Wewe. Wewe Laji. Wewe.
Polisi wanakuja, la sivyo unakufa.
Laji. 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 Mama! Laji. Laji. Mama! Mama!
Kwani kuna nini? Eti kuna nini wewe na mdogo wako? Mbona sielewi jamani?
Mama, mimi sielewi chochote. Yaani sielewi chochote. Yaani mwanangu unajua ana matatizo gani? Tulikuwa hapa tunacheza game tu. Ghafla akaanza sijui kusimama kama anatetemeka, yani sikumuelewa watu, ghafla kadondoka, yani simuelewi.
Wewe Laji, kuna nini? Kwanza shika maji kwanza, kunywa kwanza. Kunywa maji kwanza. Kunywa kwanza maji uniambie vizuri. Kunywa maji. Yaani tunatoka ndani kama wehu, tunashindwa hata kupumzika jamani. Ehe, haya, sema kuna nini Laji?
Mama, nimesikia makelele ya lole mama.
Jamani.
Unasemaje wewe?
Nimesikia makelele ya
Wewe mjinga unaongea kitu gani? Sikukwambia kwamba mimi siku ile utuambie ni nani kaleta hizi video hapa ndani? Eh? Leo ungesema kila kitu hapa, kila kitu kingekuwa tayari kimeshaisha. Cha ajabu unaanza kuleta upumbavu kama huo. Unataka nikuumize, si ndio? Si ndio? Unaweza kusema umeona kelele wewe mpumbavu nini wewe? Una akili kweli wewe?
Mimi baba nilisema huyu yuko sawa, kashakuwa chizi, apeleke tu Mirembe. Yaani hana hata akili, yaani kashavurugwa kabisa.
Lukman, usiseme hivyo bwana.
Hapana baba.
Nyamaza.
Kitu gani kwani mume wangu tena?
Nihitaji unitumie milioni 1 sasa hivi kupitia hii namba. Endapo kama hutofanya hivyo, basi nitapeleka hizi taarifa kituo cha polisi.
Mungu jamani. Nimechoka mimi.
Wote tunakamatwa wote.
Huyu ni nani mbwa huyu?
Hatujawahi kuwa na amani humu ndani, hatujawahi. Mume wangu, mimi ninachoona ni bora umalizane na huyo mtu. Mpe tu hizo hela tujue moja, kwa sababu mikiki mikiki mingi, mambo ni mengi.
Mimi mwenyewe nimekaa nimefikiria hilo jambo. Nimeona ni bora tu tumalizane naye. Ila sio kama ambavyo yeye anavyotaka. Yeye anataka nimtumie kiasi cha pesa alafu naye anitumie ushahidi. Kitu ambacho sio kweli. Nitawasiliana naye kesho asubuhi. Nitahitaji nionane naye au tupange sehemu tukutane, anikabidhi ushahidi, nimkabidhi pesa yake. Kila mmoja aendelee na maisha yake.
Sasa na uhakikishe kabisa ushahidi kakupa wote. So siku mbili tena anaanza tena kutusumbua. Tumechoka kwa kweli.
Usijali. Si umefurahi?
Eh.
Uwezo wa kukusaidia.
Unawezaje kunisaidia aliyakuwa mimi ndo nimekuua?
Inabidi uibe simu ya baba yako na ukamtumia hela yule mtu ambaye ana ushahidi.
Hapana, siwezi kuchukua simu ya baba yangu bila ridhaa yake.
Maamuzi ni yako sasa. Ukaibe simu au kaozee jela.
Shikamoo.
Ma.
Shikamoo.
Ma.
Karibu sana.
Asante sana. Ujio wetu hapa tupo tunafuatilia kesi ya upotevu wa Lole. Sasa tunahitaji ushirikiano kutoka kwenu tupate mawili matatu yatakayotusaidia katika hii kesi. Labda nianze tu kwa kusema mnaweza mkaniambia Lole yuko wapi?
Sisi wala hatujui Lole yuko wapi. Labda ungeenda kumuuliza mama yake vizuri kwa sababu kuna muda hajaja hapa.
Afande, kama alivyokwisha kusema mke wangu, Lole hapa sio nyumbani kwao. Na hapa tunaishi sisi wanne tu hapa kama unavyotuona. Kwa hiyo ni vyema ungeenda nyumbani kwa kina Lole ili kuweza kupata hizo taarifa kamili. Sijui kama kuna kingine tunaweza kuwasaidia.
Samahani. Naomba kuuliza swali moja. Katika familia yako hii, rafiki yake mkubwa sana na Lole alikuwa ni nani?
Mwanangu Laji.
Kwa hiyo Laji ndo huyu hapa.
Ndio.
Laji, unaweza ukaniambia mara ya mwisho wewe kuwa na Lole ilikuwa ni wapi na lini na ilikuwa saa ngapi?
Lole.
Samahani. Samahani sana. Unajua sidhani kama Laji anaweza kukujibu chochote kuhusiana na Lole. Kwa sababu unajua mara mwisho wao kuonana ni kipindi kile wakati shule bado hazijafungwa. Ila mwanangu kama unavyomuona hapa ni mgonjwa. Kwa hiyo nahisi kama vile unazidi kumpandishia BP tu. Nahisi mimi nitakuwa nimekujibu vizuri zaidi ya yeye. Samahani kwa hilo. Labda kama mtakuwa mna swali lingine tungeweza kuwasaidia.
Sikiliza, Laji. Na nimemchukua mdogo wako haya. Nendeni ndani.
Kwa hiyo huu ndo aina ya ushirikiano ambao mmetupatia kwa siku ya leo, si ndio?
Samahani. Mama. Mlisema hapa Lolin alikuwa na muda mrefu sana hajafika. Mnaweza mkawa na kumbukumbu mara yake ya mwisho kufika hapa ilikuwa ni tarehe ngapi?
Tarehe sikumbuki sababu ndani hata miezi 6 imefika.
Basi mimi nadhani asanteni, lakini tunashukuru kwa ushirikiano. Na nadhani tunaweza tukafika kwa mara nyingine tena. Sasa
Unajua Masudi, inaonekana kuna jambo zito sana nalificha. Maana hizi tetezi ambazo alikuwa anazionyesha kwa mwanae ni dhahiri kabisa kuna siri nzito nyuma ya pazia inaendelea.
Unaloliongea ni wazi, sahihi kabisa. Kazi yetu sisi kama jeshi la polisi ni kutilia mashaka, kuchunguza, kufanya upekuzi na kukamata pia, lakini na kulinda raia pamoja na mali zao. Kwa hiyo hapa tumetilia mashaka, lazima tuandae operation maalum eneo lote linalozunguka hii nyumba, kufanya upekuzi, kukagua, lakini lazima hii nyumba ufanyike upekuzi wa kutosha.
Dhahiri. Maana hii kesi sio kesi nyepesi kama wanavyofikiria wao.
Kwa hiyo nadhani tukirudi kituoni tenda kwa afande kwa ajili ya kuomba search warrant ili nyumba tuje tuifanyie upekuzi wa kutosha.
Sawa afande.
Lazima tuhakikishe hii mission hatufeli.
Hivi unajua kama yule mtu atatuma ushahidi polisi, baba yako na mama yako watozea gerezani. Fanya kitu Laji, fanya kitu mdogo wangu.
Sawa, nimekuelewa kaka, na nitafanya vile ambavyo unataka. Nitaenda kuchukua simu ya baba kisha nitatuma hizo hela. Wala usijali kakaangu.
Itakuwa vizuri zaidi.